Anamwambia kwamba Niffer kabadilika na huyu Pastor Tony, nimeongea mpaka nimechoka, especially dini, sisi ni Waislamu, tuna ndoa ya Kiislamu. Sasa hivi yuko huko bize kanisani, sijui nini nini eh? Yule OG akasema mpaka siku moja usiku saa 8 usiku anatoka usiku kila siku masaa 8 usiku. Siku moja nikamfata nyuma usiku, akaenda mpaka yani akachukua mpaka video aliyomfata Niffer hiyo usiku, clip, picha alivyomfata Niffer. Niffer ameenda huo usiku hiyo sehemu mpaka akakutana na Pastor Tony, akaingia kwenye gari ya Pastor Tony. Wanajua wenyewe kwa anafanya kwenye gari ya Pastor Tony. Mume wake sasa ndo anamwambia, akatuma na picha alompiga Niffer, mimi nikapost kwenye hapo wakati anaingia kwenye gari ya Pastor Tony usiku saa 8. Mume wake anasema, anaandika sasa. Mume wake sasa anaulizwa, sasa kunafanya hata mapenzi? Hey, mume wake akasema, mwenzangu, sijui mara mwisho lini hata kanipa unyumba huyu mwanamke. Unaona, mimi nilivyoandika ile story nikaposti yale machati ya OG ni nini anavyolalamika kuhusu Niffer na Pastor Tony. Niffer akamtimua na kumtimua kwake yule kaka. Hapo ndo saa hizo ndo yuko busy na Pastor Tony, nakwambia mahaba ndo ndindindi, haelewi kitu Niffer. Jamani, asanteni roses, nimetumia rose 50 na kitu hapa sasa hivi. Thank you Kelby, thank you Gabriel, thank you Kelby. Oh my God, Kebi, thank you Kebi, thank